Mwanangu za shule.
Ah, salama mama.
Unasoma au tu unapoteza nguvu wewe unaenda kucheza tu huko eh?
Sasa hivi naendelea vizuri, sio kama zamani.
Leti eh?
Da, ila mama, unaweza ukasoma sana yani, ukawa na cheti, ukatafuta kazi. Wengine sasa hivi vyeti vyao vipo ndani tu.
Hamna mwanangu, sijali hivyo. Wewe jitahidi tu kusoma. Mungu atakusaidia. Sawa?
Kweli mama.
Wewe soma, tunakupenda sana mwanangu, sawa?
Hata mimi mamangu nakupenda pia.
Eti eh?
Da, hivi. Shikamoo baba.
Nani baba yako? Halafu we mtoto, mimi nimeshakwambia kuwa usiniite baba. Ukitaka kumjua baba yako muulize vizuri huyo mama yako na sio mimi. Nimeshakuonya, sihitaji uniite baba. Mimi sina mtoto kama wewe. Halafu sikia wewe kisogala gobe wewe. Ninachohitaji ni pesa yangu. Humu ndani tunaishi watatu tu. Mimi, wewe pamoja na mama yako. Hakuna mtu mwingine aliyochukua pesa tofauti na wewe.
Baba, mbona unatoa maneno makali kama hayo? Na mbona mimi hela yako sijachukua?
Baba, nishakwambia usiniite mimi baba yako. Nyinyi nywanyu, alafu nyinyi binadamu mkoje? Mkipewa nafasi ya kujielezea tu mnatengeneza uongo uongo ili muonekane ni wa kweli.
Kwani mume wangu? Kwani una shida gani? Mbona tangu sasa huyu mtoto imekuwa ni mtu wa masimango, manyanyaso, shida kwa huyu mtoto. Shida nini? Eh? Kwani sio damu yako? Eh?
Damu yangu? Mimi naweza nikawa na damu kama hii? Mimi nafanania na huyu? Eh? Zungu zungu, wazungu wanazaliwa Marekani huko, Ulaya. Eh? Sio hapa Tanzania. Tanzania tunazaliwa sisi maniga, machampioni. Ila siwezi nikazaa kiumbe kama hichi mimi hapa. Sawa?
Ila kumbuka, na huyu pia ni binadamu. Sawa? Hizo tabia zako za kumnyanyasa mwanangu na kumsimanga naomba ziishe. Na sitaki. Sitaki unyanyasie mwanangu, sawa?
Sijakuelewa bado. Tuache hayo yote, mimi ninachohitaji pesa yangu. Ninachohitaji pesa yangu. Sawa? Alafu namlaumu sana marehemu babu. Alisema oh, mwanamke yeyote oa ana mwenye tabia nzuri. Tabia nzuri ni hii, unanizalia viumbe ambavyo havieleweki eleweki. Ah, bora vingekuwa vya kwangu sasa. Usijui umevitolea wapi. Ninachohitaji hela yangu.
Sawa, hiyo yako nitakugia. Ile habari za mwanangu ziache, sitaki. Ah, shika yako na uondoke.
Hii pesa umetolea wapi?
Wewe kuhusu. Sitaki hela yako. Chukua uondoke.
Nisikilize wewe mwanamke. Na hii tabia ya kumdekeza huyu mtoto, ipo siku utakuja kustukia ana shingo.
Hey, nakwambia ole wako. Na subutu uone kama jana kuozea jela. Mpuuzi wewe.
Baby.
Oh baby.
Unajua nilikukumbuka sana.
Wow.
Yani masaa kadhaa tu lakini nilikuwa najihisi mpweke, sina amani. Ila nilipokuona chibaba yangu nimefurahi.
Kweli. Hata mimi nafurahika nikiwa karibu na wewe kama hivi. Na enjoy.
Alafu kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Mwanzo sasa hivi hata sijielewi.
Hujielewi kwa nini tena?
Basi tu yani natapika tapika, mara najisikia kizunguzungu. Kwa hiyo yani sijielewi kabisa, sijui hata nina shida gani.
Umepima?
Sijapima.
Nahisi ni kwa nini unapitia wakati mgumu kama huu?
Kwa ina maana pale nilivyokuambia vyote hivyo hujanielewa tu.
Sijakuelewa, unatakiwa unieleweshe mpenzi wangu. Au kuna ubaya?
Nahisi nina mimba.
Wow.
Nimefurahi kwa kusikia hivyo. Yaani natamani unizalie mtoto mzuri, kama ni mwanamke basi afanane na wewe mama yako, awe na figa kama yako. Eh? Na kama wa kiume basi afanane na mimi baba yake, awe handsome boy, awe niga.
Ndio maana yani mimi nakupendaga sana mume wangu, na nitaendelea kukupenda leo mpaka kesho, ila tu niahidi kitu kimoja, ya kwamba hutoniacha.
Na ndio maana ukinipa nafasi huwaga sifanyigi makosa.
My life, my life, my life, my life.
Mama,
Be mwanangu.
mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Kitu gani hicho mwanangu?
Unajua mama, kwenye harakati zangu mtaani kuokota makopo, nimemwona baba kwa macho yangu akisimama na mwanamke, na nimesikia kwa masikio yangu mwanamke anamwambia babangu eti ana ujauzito wake.
We mtoto umeanza. Tangu lini baba akafanya mambo kama hayo? Eh? Una uhakika?
Mama, naomba nisikize basi. Mimi nahisi babangu ananikataa kwa sababu ana mwanamke, ndo maana anajua saa yote muda wote mtoto anazaliwa. Alafu mama, ujue mamangu mimi nakuonea huruma sana, kwa sababu mamangu mimi nakupenda. Ndio mimi naokota makopo huko mtaani, saa nyingine machuma nauza, naleta hela. Hata baba akileta hela yake hapa akupe hata shilingi 10, ikipotea anakujia juu, ananisingizia hata mimi. Kama ile siku ile kanisingizia nimechukua 5,000. Mama, wewe unapenda kweli tuishi maisha haya?
Sikia mwanangu, hiyo imeisha. Mimi nitaifanyia kazi. Sawa?
Sawa mama. Ila mama, kuwa makini, baba yenyewe haeleweki huyu. Saa yote muda wote anaweza akaondoka.
Sijui mkose gani nikae binu stuli matone ya zafani katika kanzu na shali, si uongo ni kweli, mwenzako sina amani, nimekukumbuka fulani, usiku mie silali, sijiwezi tabani, sioni afadhali, tonge halendi kinywani.
Oh, kipenzi changu Asma.
Kula chakula kipenzi changu.
Asma,
Niambie kipenzi.
nashukuru kwa kuniletea zawadi. Namaanisha nashukuru kwa kuniletea chakula.
Hamna kipenzi, usijali kwa sababu mimi najali sana kuhusu wewe. Kwa hiyo vitu hivi ni vitu vidogo sana.
Ndio maana Asma mimi nakupenda sana. Ila Asma, acha tu nikwambie ukweli. Kama unavyojua maisha yetu sisi yale. Mimi hapa paka niokote machupa, vyuma na kisi maisha yetu mimi na mama yangu. Najua Asma, sipendi baadaye uje unichiti ukutane na mwanaume mwingine huko. Naomba usifanye hivyo.
Usijali kabisa. Unajua katika maisha ya mahusiano lazima wawili tu tunavumiliana. Kwa hiyo mimi nimekubali kukupenda wewe na nitakuvumilia katika kila shida zako.
Ah, basi sawa. Kwa sababu umenichagua mimi na hali yangu, basi naomba uvumilie.
Usijali kuhusu hilo.
Vipi mama, lakini salama?
Salama kabisa. Sijui mama huko naye anaendeleaje.
Ah, mimi mamangu yupo salama. Yupo pale anafai akiwa na nini.
Basi hivyo ndio vitu ambavyo mimi napenda, muwe na furaha.
Natamani siku ya harusi yetu Nataka niwalike marafiki zangu naokota nao machupa, vyuma waje kushangilia.
Hata mimi pia namuomba Mungu iwe haraka zaidi.
Siku hiyo siku nataka tuvae, yani tuvae suti yani, afu nikuveshe bonge la shera yani. Wale watu ambao wanatudharau, yule mwokota machupa yule hana issue kipindi hicho. Da, mimi naomba Mungu atupe uhai tu.
Hata mimi natamani yani ije haraka zaidi kwa sababu yani nimemiss sana uwepo wako. Kama hivi tupo pamoja nini, nilale na wewe ndio vitu ambavyo nimemiss.
Basi sawa. Basi ngoja nikutulisha. Napenda mimi mwenzio.
Hata mimi pia na enjoy.
Kula naye basi mae. Unanisha mimi yote ila sincha kikwaba kwenye koromeo mimi.
Na mimi nimeleta chakula kwa sababu yako. Kwa hata usijali, kula tu
Basi ne kula mimi nakula. Nishatosha mama, sina tena. Hivi unajua vina kifu hivi.
Na usijali.
Ila katika mizunguko yangu nikipata hela nikuitie zawadi gani?
Zawadi yote utakayoipenda kipenzi changu na mimi nipo tayari kuipokea.
Kweli.
Namtaka wangu hani, mambo hayaendi kazini, zimesimama shughuli, hunitoki akilini. Macho yako kama nyota zina.
Najua mpenzi wangu, siku nikipata pesa nataka nikupe uende ukasome.
Hata mimi pia kipenzi naisubiri hiyo siku kwa hamu sana.
Hata mie kipenzi nataka nisumulie uende nikamu. Muone kwanza. Wewe unajifanya umekuwa, si ndio? Kwa hiyo umeshaanza kujamiana.
Hapana baba, mimi ni mpenzi wangu.
Hapana baba, mimi mpenzi wangu. Hivi wewe unataka nini kwa huyo chokola? Haujaona wanaume huko wenye hela, handsome boy, wenye pesa mpaka unatembea na huyo chokola? Hebu mwachie kwanza. Toka.
Lakini baba,
toka. Muangalie kwanza. Wewe kiswagala gobe wewe. Unataka umtie mimba alafu waje wakususie, waje pale nyumbani mwanze kujazana. Ile kilo 2 tunayokula mimi na mama yako na wewe tuanze kuigombania.
Baba, kumbuka mimi ni mtoto wa kiume na nina hisia.
Kumbuka mimi mtoto wa kiume alafu nina hisia. Sasa hii picha ndo tunaianza. Picha kamili tunaenda kuimalizia nyumbani. Tuondoke.
Wewe hapa hadharani bwana, tufanya chumbani.
Kwenye mali yangu tena kuna hadharani jamani. Kwanza hapa atakuona nani? Tuko wawili tu. Kweli angalia kote, hamna mtu yeyote.
Haya sawa.
Kiss basi.
Yaani kwa hiyo nioa mimi uje uninyanyase, si ndio? Kwani wale zako hujawaona? Au unataka uninyanyase mimi pamoja na mwanangu? Sasa sikia nikwambie. Kipindi unaleta miguu yako hii nyumbani, uje na talaka yangu. La sivyo utakiona cha moto.
Mke wangu. Mke wangu.
Mama, nimekutana na baba hapo, kanipola hela zangu, kanipiga makopo yangu yote kapiga piga teki.
Unajua mama baba unajua anazingua unajua.
Hivi mwanaume jamani, sijui hata ana shida gani? Mbona anatunyanyasa?
Vipi? Hapa kuna kikao gani? Mbona vikao haviishi kwenye hii nyumba? Sasa nisikilize wewe mwanamke. Ujio wangu hapa nimekuletea talaka yako. Na sio ya maandishi. Haya maneno yangu yanatosha. Yaani mimi na wewe basi, sio mke na mume tena. Na humu ndani sichukui hata kitu kimoja. Naondoka mimi kama mimi. Mimi ni champion, mimi ni mwanaume najiamini. Hata nikiondoka huko mbele naenda kutafuta na nitavipata vingine. Na hata nguo zangu tafuta mwanaume mwingine yoyote mpe avae. Sawa, ikiwezekana mpe hata huyo mtoto wako ambaye sieleweka eleweka, sijui umemwokotea wapi, sijui champi, sijui zungu, sijui nani. Nisikilizeni, sawa? Mtaponiona mimi sawa sawa na simba. Yaani msinisogelee na msiniongeleshe chochote kile, kwa sababu nitakuja kuwafanyia kitu kibaya. Hapa penyewe naondoka kwa wema tu, mtoto wa watu. Niko safi, niko mweupe, sina dhambi. Msije mkanisababishia dhambi. Naondoka huko nchi ya ahadi huko kwenye burudani, nikale mkate na keki, sawa?
Na bora hata uondoke, tushakuchoka. Mwanaume gani wewe? Uione kwanza. Mwanangu, pole, hata usiogope. Maisha yataendelea kama kawaida. Sawa babangu.
Usijali mama, nakupambania. Mimi ni mwana, usijali kuhusu maumivu.
Oi, oi, hana akili. Hii ni hadithi ya mtaa, mahekalu na viwanja, maisha magumu, kila siku changamoto zinatuandama, vitongoji vya nyuma, ndoto zinapotea, lakini vichwa vikikomaa, njia tutapata. Ndoa na maskini ndo vita za mtaa, lakini bro, lazima tupambane bila kukata tamaa. Si lazima uibe, si lazima uuze bangi, jitume, tafuta riziki kwa jasho na mikakati. Maisha ya mtaa ni darasa, ndoto.